Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili pale mjini Israeli kushindikiza kusitishwa kwa mapigano pale Gaza na kuachiliwa kwa mateka. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewasili mjini Israeli katika mazungumzo pamoja na viongozi wa Israeli akiwemo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Wanasema hiki ni kituo cha kwanza cha ziara pana zaidi katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni ya 11 tangu vita vya Gaza kuanza, ambapo atajaribu kushindikiza mazungumzo ya kusitisha mapigano katika upande huo. Na wakati huo huo tunaambiwa Lebanoni pale imesema kwamba watu 4 wameuawa katika mashambulio ya Israeli karibu na hospitali iliyo kusini mwa Beirut. Watu 4 akiwemo mtoto wameuawa katika shambulizi la anga la Israeli karibu na hospitali kuu ya serikali kusini mwa Beirut, Wizara ya Afya Lebanoni imesema. Shambulio hilo ambalo linaonekana kulenga maegesho ya magari ya hospitali ya chuo kikuu cha Rafiki Hariri, chanzo cha hospitali kimeliambia shirika la habari la Reuters. Waziri wa afya amesema kwamba watu 21 wamejeruhiwa ikiwa ni miongoni mwa mashambulizi 13 ya anga ambayo yalikumba Beiruti kusini mwa Jumatatu jioni. Jeshi la Israeli limesema kwamba lilikuwa linashambulia kituo ambacho kinahusishwa na Hezbollah. Msemaji wa Israeli hapo awali alikuwa ameonya watu kuhama kutoka katika maeneo kadhaa kusini mwa Beiruti. Hata hivyo, hospitali ya Rafik Hariri haikuwa ni miongoni mwa eneo ambalo lilitajwa. Video kutoka katika kitongoji cha Dallas kusini mwa Beiruti ambapo maeneo 7 ambayo yamelengwa yalitangazwa mapema na zilionyesha wenyeji wakikimbia kwa magari na watu wenye miguu huku mashambulizi hayo yakianza. Eneo moja ambalo limetambuliwa kama ni shabaha ya jeshi la Israeli lilikuwa takribani mita 400 kutoka katika uwanja wa ndege wa Beiruti ambao ndio pekee wa kimataifa ambao unahudumu pale Lebanon. Vyombo vya habari vya ndani vimeshirikisha pia picha za baadhi ya madirisha katika jengo la uwanja wa ndege ambayo yalilipuliwa katika mlipuko huo. Israeli haijatoa maoni yoyote tangu ilipotoa maonyo ya awali ya kuhamasisha. Wanasema awali hapo jeshi la Israeli lilikuwa limesema mapema siku ya jana Jumatatu kwamba iligundua ngome ya Hezbollah iliyojificha chini ya hospitali tofauti kusini mwa Beiruti ambayo tangu wakati huo imehamishwa. Na msemaji wa IDF Daniel Hagari amesema licha ya kutoa ushahidi kwamba chumba cha kulala chini ya hospitali ya Saheli huko Harris kilikuwa na mamia ya mamilioni ya dola taslim pamoja na dhahabu ambazo zilikuwa zikitumika kufadhili mashambulizi ya Hezbollah dhidi ya Israeli. Hata hivyo, mkurugenzi wa hospitali hiyo amekanusha kuwa kulikuwa na chumba cha kulala chini yake na kutoa wito wa jeshi la Lebanoni kukagua eneo hilo. Israeli ambayo inaonekana kupanua vita vyake dhidi ya Hezbollah zaidi ya miundombinu ya kijeshi na inasema kwamba inalenga mitandao ya kifedha ya kundi hilo. Mpenzi mtazamaji, bado tuko katika upande huu wa Mashariki ya Kati na twende paka moja kwa moja pale Gaza ambapo tunaambiwa kuwa mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina amesema kwamba Israeli inaendeleza kuzuia misheni ya kibinadamu kufika kaskazini mwa Gaza ikiwa na vifaa muhimu kama chakula pamoja na dawa. Hospitali zimeshambuliwa na kuachwa zimelamazwa huku watu waliojeruhiwa wakiachwa bila huduma yoyote. Kiongozi huyo ameandika katika mtandao wake wa X. Pia amesema makazi ambayo yamesalia ya UNRWA yalikuwa yamejaa kupita kiasi hivi, kwani watu ambao wanaokimbia makazi wanalazimika kuishi katika vyoo, pamoja na akataja ripoti kwamba watu ambao wanajaribu kukimbia walikuwa wakiuawa. Jeshi la Israeli limekuwa likizidisha mashambulizi ya wiki moja katika eneo la kaskazini mwa Gaza dhidi ya kile ambacho nakisema kwamba ni wapiganaji wa Hamas walikuwa wakijificha katika maeneo hayo. Siku ya jana Jumatatu, wakazi pamoja na madaktari walisema vikosi vya Israeli vilikuwa vinazingira hospitali pamoja na makazi ya watu ambao walikimbia makazi yao. Jeshi la Israeli lilisema kwamba linarahisisha kabisa uhamasishaji wa raia na kuhakikisha hospitali zinaendelea kufanya kazi huku zikiendelea kukabiliana na magaidi pamoja na miundombinu ya kigaidi.
Hayo ya Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji. Tutoke huko kidogo basi tuende tukaangalia ambacho kinaendelea pia kule Ukraini, ambapo tunaambiwa kwamba Uingereza imeipatia Ukraini mkopo wa dola bilioni 2.94. Uingereza imesema kwamba itaipatia Ukraini mkopo wa dola bilioni 2.94 ili kukabiliana na uvamizi wa Urusi. Fedha hizo ni sehemu ya mkopo ambao ulipangwa kutolewa na kundi la mataifa 7 ambayo yananukia kiviwanda, yani G7, na ambayo yanaiunga mkono Kyiv. Jumla ya fedha hizo ni kutoka katika mapato pamoja na mali za Urusi ambayo yalizuiliwa na zitatumiwa kuisaidia Ukraini kununua silaha pamoja na kujenga upya miundombinu yake ambayo imeharibiwa na vita. Waziri wa Ulinzi wa Uingereza John Healey amesema pesa ambazo zimetolewa na Uingereza zitakuwa ni kwa ajili ya jeshi la Ukraini pekee na zitatumiwa kusaidia upatikanaji wa droni zenye uwezo wa kusafiri umbali zaidi kuliko baadhi ya makombora ya masafa marefu. Hayo yanajiri wakati mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo hii yamesababisha vifo vya watu 6 na watu 3 katikati ya mji wa Zaporizhzhia na wengine katika mkoa wa Donetsk. Hayo yameelezwa na magavana katika maeneo hayo, huku Urusi ikiendeleza kukana kuwalenga raia. Tukiwa bado tuko hapo hapo Ukraine, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa sasa Ukraine imemlaumu tena kiongozi kukubali mwaliko wa Putin. Ukraine imemtupia lawama kiongozi ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio kwa kukubali mwaliko wa rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kuhudhuria mkutano wa kilele wa BRICS utakaoanza siku ya leo katika mji wa Kazan. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine aliandika katika ukurasa wake wa X kwamba kiongozi huyo alikataa mwaliko wa kuhudhuria mkutano wa kilele wa amani ambao ulikuwa ukijadili vita nchini Ukraine na uliofanyika Uswizi mwezi Juni, lakini amekubali mwaliko wa yule ambaye tunamuita ni mhalifu wa kivita na kusema kuwa hilo ni chaguo baya ambalo linatia doa baina ya Umoja wa Mataifa. Na wakati huo huo kiongozi huyo ameeleza kuwa hatahudhuria mkutano huo, lakini akasisitiza kuwa Umoja wa Mataifa umewakilishwa na mtu mwingine. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine aliandika katika ukurasa wake wa X kwamba kiongozi huyo alikataa mwaliko wa kuhudhuria mkutano wa kilele wa amani ambao ulikuwa ukijadili vita nchini Ukraine na uliofanyika Uswizi mwezi Juni, lakini amekubali mwaliko wa yule ambaye tunamuita ni mhalifu wa kivita na kusema kuwa hilo ni chaguo baya ambalo linatia doa baina ya Umoja wa Mataifa. Na wakati huo huo kiongozi huyo ameeleza kuwa hatahudhuria mkutano huo, lakini akasisitiza kuwa Umoja wa Mataifa umewakilishwa na mtu mwingine. Rais wa Ukraine Zelensky anatarajia kuandaa mkutano wa pili mwishoni mwa mwaka huu, lakini Urusi tayari imesema kwamba haina nia ya kuhudhuria mkutano huo.